Nataka uniambie kuhusiana na kuna kundi ambalo ulikuwa wewe Mapacha, sijui Dark Master alikuwepo na Lodize pia.
No, no.
Lilikuwa ni kundi gani? Hebu tupe historia ya lile kundi.
Lile kundi nilikuwepo mimi, Mapacha, Mabovu, may his soul rest in peace, Squeezer, alikuwepo Mary G, umenielewa vizuri. Ndio ilikuwa hivyo, tulikuwa tunajiita machizi wa hatari. Umenielewa vizuri, tuna ngoma zetu kama sijui Tupo Town, maisha kama vitani, pesa chuki na raha, bado ni mitihani, machizi wa hatari. Tupo town, kabisa mapene, si umeona Ilan, tupo town. Ndani ya bongo, tupo town, tunakaba mingo. Bana kuna dude hilo, afu kuna dude la inaitwa Vita Baridi. Vita Baridi. Unajua hilo dude? Ah, itabidi nikutumia madude, ya madude usipime.
Okay, tupe story kidogo ya hilo kundi, mlikutanaje?
Yeah.
Nilikuwa la kwanza kabisa au ilikuwaje?
Yes. Yes, kundi kwanza halikuwa official. Yaani lilijikuta kundi kwa sababu tulikuwa ni watu ambao tunatoswa sana kurekodi pale MJ. Kwa mara nyingi tulikuwa tunakaa zetu kule nyuma ya MJ tumechill nini, tunanyonga vitu vyetu.
Machizi wa hatari.
Tunanyonga vitu vyetu. Sometimes mtu mwingine ana hela, kwa mtu mwingine anaweza kaagiza kipekavu, washikaji wakala wote. Yaani hivyo mtu mmoja kabapisha, sijui unaniona hapo sema bapisha. Yaani kadondosha bapa ndio kubapisha.
Kuwapi, yani kadondosha baba ni.
Kanunua konyagi nini?
Ah, okay. Ehe.
Mtu mmoja kabapisha watu wote. Ni unajua zile tulikuwa tunaishi kiujamaa kwa ufupi. Unajua maisha yale ya kiujamaa yale.
Okay, kwa hiyo hilo ndio kundi.
Ehe. Kwa hiyo katika kukaa vile, mmoja wa maproducer ambao walituelewa na kuamua kuwa wanatusikiliza na kutusupport ni Ludigo.
Alikuwa kundi
Ludigo actually is the one who picked me out of the ground. Watu wanajua ni Master J kwa sababu kanirekodi ngoma ya kwanza ambayo inaitwa Huyu na Yule. Master J waga ana story ambayo huwa hapendi mimi niongelee kwa watu. Master J nishamsalimia miezi 3 aniitikii. Umeelewa vizuri?
Ehe.
Ludigo ndo aliamua bana, na biti zangu ambazo wasanii zinawashinda.
Ambazo wasanii wameshika.
Wasanii wake ambao wanawapenda yeye. Kila akiwapigia, afu unajua maproducer uzuri wao wana kitu kimoja. Wanakuwa na beat ambazo wao wanapenda, afu anashangaa kwa nini msanii hapendi. Sijui umeelewa vizuri. Ambazo yeye kama producer anaona hili bonge la beat, kwa nini hawa watu hawezi kunatia hii? Kwa hiyo akaamua kuja kunimock mimi. Hii beat kile nikimpa mtu hawezi kunatia. Jamaa kiasi anang'ania yeye MC, yeye MC. Bana nani wewe mwana? Timba, njoo. Mzee, bado tunazungumzia miaka kama 18 iliyopita.
Mwaka gani?
Umeelewa? Akaniambia bana mwana njoo. Sikia, unasikia beat eh? Emnata. Akashangaa nimempigia ngoma tatu kwenye beat moja. Umeelewa vizuri? Alafu ngoma zinatoka kichwani. Akapiga beat jingine gumu na natanao, alafu nayasifia mabiti makali. Akaniambia una uhakika? Bana hizi baa sio mchezo hivi ndio kumbe unachana hivi. Bana sikia tuna rekodi sasa hivi. Sikia, mimi kuna mtu hapa anamalizia mixing yake, akanigia, nakumbuka alinipa 2000 I think, yes. Kale kiepe shusha soda usiwake leo. Kale kiepe shusha na soda, kiepe nzizo kinauzwa 500, chips mayai.
We.
Respect that. Chips mayai zilikuwa nzuri kipindi hicho wewe. Acha kabisa. Za siku hizi mafuta transformer nadhani. Sasa ikawekwa ile. Umeelewa? Nikapewa buku mbili, nikaenda zangu nje nini, nikaagiza kama kiepe nimetulia, guarantee leo na rekodi na Ludigo.
Oh yeah?
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo Ludigo akamaliza shughuli zake kama saa 1 jioni. Akaniibukia, oi. Njoo tuliamshe.
Ndio ikawa
Nikapiga dude moja kwanza akadata, akaniambia sikia. Mwambie jamaa abapishe kule nje. Kabapisha. Akagonga biti jingine, tukagonga dude, tukarekodi madude matatu. Tumedundo madude matatu yamemdatisha Ludigo, mimi nimelala vocal booth.
Mm.
Elewa huo mpera mpera, mimi nimelala vocal booth, producer anashughulika, nimwacha ananengeneka na vitu ambavyo nimerekodi. Sijui umeelewa?
ushabapika.
Kwa hiyo nimelala zangu vocal booth. Baada ya hapo sasa asubuhi akiwa yuko busy kwa sababu alizipenda sana ngoma kwa anazimix all night. Umeelewa vile? Kwa hiyo asubuhi anapiga anasikiliza, Master J anapita anaenda ofisini kwake.
Oh yeah?
Master J anapita anasikia huyu nani anachana hivi huyu?
Ilikuwa ni karibu.
Jamani.
Ah, swali zuri. MJ ya zamani ilivyokuwa ilikuwa ina studio tatu. Unaingia kwenye corridor, ukishaingia kushoto ni studio ya Ludigo, mbele kushoto studio ya Master J. Kulia ni kwa Marlon Linje, akawa anarekodi masuala ya bands. Sijui umeelewa.
Ah.
Kwa hiyo ukiingia ili kuona kwa Master J lazima upite katika mlango wa Ludigo kwanza.
Mm.
Unapita pale, mlango wa mbele ndo wa Master J. Kwa hiyo J akipita pale lazima apite kwa Ludigo. Sasa katika kupita akakuta jamaa ana mix dude alafu kavaa yani kavaa headphones alafu kama kuna dude linapiga lakini kashavaa headphones kabisa alafu kama kapotea hivi. Kwa hiyo jamaa akasimama akasikiliza akaona huyu jamaa gani huyu?
Mbona kama talent kubwa?
Yes.
Yeah.
Akaenda zake studio. Sasa J akafanya fitna. Tulikuwa na manager anaitwa Deo, MJ Records pale. Akamtuma Deo kwenda kumuuliza Ludigo, bana yule jamaa anaye mix ni jamaa gani?
Deo Ludigo akamwambia bana, huyu jamaa ni yule Mwanza Mwanza yule. Umeelewa?
Anakaga huku nyuma hivi.
Anakaa huku nyuma mshikaji wake na Hardman. Yule Mwanza Mwanza mshikaji wake na Hardman ndo huyu.
Hardman mmetoka mbali sana.
Yes, Hardman ndo alimpeleka studio babu.
Nice.
Alimpeleka MJ.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo Deo baada ya kuja kujua ni mimi ndo akanipanga, oya mzee mwenyewe kama leo kama siku yako ya bahati hivi. Nikamwambia yani Deo ndo alibuka hivyo yani.
Yeah.
Akwa manipulator yule ti bana mzee leo kama ndo siku yako ya bahati leo. Bana usikangaa bahati unamaanisha nini? Jay kama anataka kufanya na wewe kitu leo jioni. Jay anataka kufanya na mimi kitu jioni.
Nice.
Jay huyu huyu miezi 3 asalimii. Leo kweli leo siku yangu ya bahati. Umeelewa bana? Kwa sababu project za Jay ni kwamba unapokuwa una rekodi ni una rekodi afu tayari kuna ma DJ wote wanaosumbua mjini wapo around kama ndo wamekuja kuhang jioni.
Yeah.
Kwa hiyo ni guarantee ni dude likishatoka pale nenda redioni, yani wanachukulia studio.
Subiria kutoka.
Sijui umeelewa vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo ananiambia hivyo, nilikuwa na so mchezo. Bana session akaanza kuwa ananipigia beat, akaniambia hii beat ilivyo hii. Kuna mshikaji wako mmoja huwa anaona una hang naye sana anaitwa Mr. Paul. Kama vipi mvutie wa Mr. Paul?
Yeah.
Aje anipigie chorus.
Yeah.
Akamwambia da unamkubali Paul? Nikamwambia namkubali sana. Da safi sana, nitamwambia hili swala.
Oh yeah.
Maana yeye anaonaga kama mahali kwa wampendi kabisa.
No.
Da kumbe unamkubali safi kweli. Yani he was excited kwamba mimi nampenda Paul. Wewe akampigia Paul akaja.
Ndo akaingiza ile.
Akaingiza ile hook, mimi nikapiga mavesi yale.
Nice.
Tukatoa dude likawa hit. Hiyo ndio story ilivyokuwa.
Okay, hilo dude ambalo alikuwa anasikiliza Ludigo, nimetaka kujua hilo. Lilikuwa dude gani ambalo Master J akavutiwa nalo?
Swali zuri sana. Hiyo dude kwa inaitwa muziki na mimi halijai kutoka, lakini naweza nikakupatia pia ili iweze kuwagongea. Kwa sababu nilikuwa nataka nileke katika Kitaa Rejects.
Maybe mistari labda hata verse moja tu tukumbuke.
Nafikiri nikiwapatia mtaenjoy zaidi. Kwa sababu kumbukeni kwamba katika hii album yangu ambayo nataka nitoe size ya tatu, natoa mbili. Moja itoa Kitaolojia, nyingine Kitaa Rejects. Rejects ni zile ambazo hazijafanikiwa kuingia kwenye Kitaolojia kabisa.
So unatoa album mbili.
Yaani nina ngoma. Yes.
Lini?
Inatoka Kitaolojia ambayo ndio na ngoma ambazo ndio za album, afu inatoka Kitaa Rejects.
Mbona umetuahidi miaka 6 na nusu?
Safari inatoka Agosti 13, yani sio utani. Kwa hiyo hii Kitaa Rejects ndio na ngoma kama hizo, muziki na mimi.
Okay.
Nakuandikia kabisa kwamba hii rekodiwa tarehe hii mwaka huu. Kwa hiyo ukiona muziki na mimi jua ni tunaongea ngoma ambayo ina miaka 18.
Safi, nice. Oh, yeah.